Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Waqala ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay'in inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Jana tulielezea umuhimu wa kuepuka sababu za hasad, na kabla hujamfahamisha mtu umuhimu wa kujiepusha na hasad, hakikisha yule mtu unamueleza matatizo yale, mweleze hatari maradhi, kuna maradhi yameingia. Mathalan hivi sasa tena kumetoka tena mwaitaje pandemic, sijui pandemic hizo zaitwaje, pandemic mpya ya mbu hiyo limeshuka baji pia, kuna mbu hao huua kweli. Sasa kabla kumwambia mtu lala na neti, lala na nini, lakini hakikisha baadaye umjenge na imani, awe mategemeo yake ni kwa Mungu, sio kwa neti. Kama leo unapomwambia mtu jiepushe na fujo, nunua chakula, manake watu wamekuwa hutishwa, kila mmoja humtisha mwendani wake. Sasa hakujulikani hoyo mwenye fujo mwenyewe ni nani, hoyo aliokuwa ufikiriwa kufanya fujo pia yeye hucha. Manake ikiwa mwizi mwenyewe henda polisi kushtakia, sasa hoyo aje pae nani? Mwizi naye hujepewa. Haya, sasa hoyo mwizi ajepewa paka sasa hao wapangiwa kufanya fujo pia wao hucha. Sasa kabla hujamuelezea mtu, au hakikisha ukimuelezea mtu mjenge na itikadi, ajue inil hukmu illa lillah. Haya ni maelezo, lakini hakuna hukumu itakayokupita ile itakayokupitishwa na nani? Allah. Usije wewe ukalala ndani ya neti na ukapatikana na maradhi hayo ya mbu, kisha useme neti hizi hazina maana. La, neti zina maana, lakini liandikwalo na Mungu halina budi. Kuna watu walijitenga sana na korona na imewatukua, na kuna watu walikuwa hawaijali korona na wametoboa. Tofauti nini? Tofauti inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu, mimi nimemtegemea. Na haya ndiyo yamepungua kwa Waislamu, kumtegemea Mungu. Leo Muislamu yoyote ukamuuliza, we kwa nini wataka kumchagua kiongozi fulani, atatupa maisha mazuri. Maisha ameyafungamanisha na nani? Na nani? Na watu haya hawayaoni ni shirki. Mtu atakuja akwambie bwana, siku hizi bwana alhamdulillah maisha mazuri. Kwa nini yamekuwa mazuri? Akwambie na kazi nzuri, sijui tuko hapa. Lakini wewe umemwonapo mtu tu amekwenda ziarani kumzuru babake, ule shirki. Hoyo hoyo akwambia wewe shirki, la ukamuuliza bwana, wewe bwana, wewe vipi maisha yako? Una kazi wewe? Una kazi. Wala vizuri? Kwa nini? Mimi nina kazi. Mategemeo yake ni kwenye kazi.
Al-Imam Abu Yazid al-Bastami aliyeulizwa na imamu mmoja wa msikitini, akamwambia, mimi bwana, siku zote nakuona hapa kutolea darasa bwana, wewe una mshahara wapewa? Akamwambia la. Akamwambia waishi vipi? Akamwambia itanibidi nilipe swala zangu za miaka 40. Akamwambia hivyo hivyo tu, hivyo hivyo maisha yangu hivyo hivyo tu. Basi akaketi. Baada ya siku tatu akaja akamwambia, bwana, siku hizi bwana maisha yamekuwa mazuri. Kivipi? Asema kuna Myahudi hapa ameitolea atanilipa kila sasa mambo mazuri. Nilipokuambia mimi mtegemea Mungu hukuniamini. Sasa nimekwambia mtegemea Myahudi, umesema sasa maisha mazuri, mimi nitalipa swala zangu za miaka 40. Wewe hufai kuwa imamu? Subhanallah. Hata maimamu mwambia bwana, bosi wetu bwana, tuna bosi mzuri. Sema nina Mungu mzuri. Angalia wewe mategemeo yao. Angalia Nabii Allah Yakubu asemaje? Alaihi tawakkaltu, mimi nimemtegemea yeye. Bas wa alaihi, na kwake yeye peke yake, faliyatawakkalil mutawakkilun, wamtegemee. Na subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Sikiza basi, sikiza kwa makini. Waman yatawakkal ala Allahi, waman yatawakkal ala Allahi. Hakikutoshi wewe aya hii? Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mtaka nini baada yake? Mtaka nani wewe akupangie maisha? Baada ya nasi ya Qur'ani, ya mu'min billah, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Yoyote atakaye kumtegemea Mwenyezi Mungu fahuwa hasbuh. Hasbi Allah alayhi tawakkaltu. Na ndio kaambiwa mtu akikwambia neno la hasbi Allah, ogopa. Manake ameitoa faili katika koti ya dunia ameipeleka kwenye koti ya wapi? Ya mbingu. Alladhina qala lahumun nas. Mwenyezi Mungu atuhadithia. Jamani, ni Qur'ani tumetewa sisi, sio kutuzana. Si kazi yetu keti mtu akisoma Qur'ani kwenda kwa mtuza. Umetewa kwa ajili afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin, mbona hatuizingatii Qur'ani? Au nyoyo zetu zimetiwa kufuli? Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani. Al-Imam Jaafar Sadiq asema mimi nashangaa mtu awe muoga election election, baada ya Mwenyezi Mungu kwamba mmemsikia Mungu akisema alladhina qala lahumun nas, wale ambao kwamba watu waliwaambia inna nasa qad jama'u lakum, watu wamewapangia wajao kuwamaliza, fakhshawhum, waogopeni. Sema tutajirakibisha, tutajiandaa. Waqalu ha, mtu uogopeshwa akanena hasbunallah, mtu uogopeshwa akazengea mapanga. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Natija fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, hakuna baya lolote kwa sababu walisema hasbunallah, walisema na chembecho wazungu, I mean it, yani nimeikusudia, sio kusema tu hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah. Wajua maana hasbunallah ni kuwa kinga ya Mungu ina nguvu kwako kushinda geti lako, kushinda mkufu, kuutia kufuli mlango wako. Leo kufuli mtu atakwambia bwana, umesafiri nyumba vipi? Ah, nimetia Sherlock, nimetia kufuli zile original, badala kunena fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamu. Ye kufuli ndo ina guarantee zaidi. Ah, kwangu kuna security, kwangu kuna CCTV. Uliona CCTV gani hapa Kenya zikafanya wenye walioenda kuja pamoja angalia CCTV akakwambia oya Hayua ndio imekwisha, ndio imetoka. Wewe usikia nani akashikwa CCTV kisha akashikwa. Ungia kila siku ukaona maduka watu wameingia wakawaramba na CCTV, na zile CCTV wakaziramba. Hapa msikitini tulikuwa nayo hapa nde. Teja aliona hana kitu cha kupata akaona ngoja hii CCTV akaitua, asema mimi natafuta pesa, pesa hizi hapa, akainyaka. Wewe si umeweka ikukatazia usijepwe, umekuja kujepwa La haula wala quwwata illa billah. Hata misikiti imekuwa hakuna tena. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur. Ya rad Allah, Allah. Mwenyezi Mungu yarudishe yalopotea. Allahumma rudda ya radd, Allahumma rudda ma fata wa ma mata. Mungu ayarudishe yalopotea na ahuishe yalokufa. Kumekufa imani. Watu walikitoka majumbani, piki ile piki tu alikizungua, sababu punda tu asiingie. Tumeyaona sisi, tumeyashuhudia kwa macho yetu majumba yetu. Lakini yo sahau tu funguo pale pale mlangoni, angalia balaa. Ukia na wakaona waweza pia naona mlango pia watauteka waende nao. Subhanallah. Sasa angalia. Angalia namna gani Qur'ani yaonesha watu wanavyojengwa imani. Na ndugu zangu, ni imani tu ilopungua. Matatizo ya Waislamu ni upungufu wa imani.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.